The bar on the beat. Ooh, yeah. Oh.
Faustina Charles Mfinanga amezaliwa Novemba 9, 1992, maarufu kwa jina lake Nandy, ni mwigizaji, mwimbaji na mwandishi wa nyimbo. Alizaliwa na kukulia katika mji wa Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro. Ameshinda tuzo za muziki za All Africa mara mbili kama msanii bora wa kike Afrika Mashariki mwaka 2017 na 2020 na alianza muziki mwaka 2013. Jina Nandy limefupishwa kutoka kwa jina lake halisi Nandera. Alianza kufanya mazoezi katika umri mdogo sana. Katika umri wa miaka 5 alikuwa mshiriki wa kwaya ya Sunday School katika kanisa la Lutheran huko Moshi. Alisoma shule ya msingi ya Mawenzi na baadaye shule ya sekondari ya Lomwe ambapo alikuwa kiongozi wa kwaya wa shule. Kisha alijiunga na chuo cha biashara CBE Dar es Salaam. Kazi yake katika muziki ilianza alipotambulishwa na rafiki yake kwa Ruge Mutahaba aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa Tanzania House of Talent THT. Hapa ndipo alipokutana na Ima the Boy ambaye alitengeneza wimbo wake wa kwanza wa Nagusagusa. Wimbo huu ulikuwa hit ndani ya wiki moja tu ya kutolewa kwake. Around mwaka 2015 alishiriki katika mashindano ya kuimba ya Techno. Mashindano hayo yalishirikisha wasanii chipukizi kutoka kote Afrika huko Lagos, Nigeria. Zuchu pia alikuwepo katika mashindano haya. Ni kutoka huko ndiko alipata maarifa muhimu ya tasnia ya muziki kutoka kwa wakufunzi wa muziki na washauri kama vile Chocolate Cities, MI Abaga, Yemi Alade na Bien wa Sauti Sol. Mnamo mwaka 2017 aliachilia singo yake akiwa kama mshiriki katika Coke Studio Africa na baadaye mwaka huo huo aliteuliwa katika tuzo za muziki kama msanii bora wa kike Afrika Mashariki na alishinda. Januari 2023, Nandy alizindua lebo yake mwenyewe iliyoitwa The African Princess na kumsaini Yami ambaye ndiye brand ya kwanza ya lebo. Kwenye uigizaji, Nandy alicheza Huba, tamthilia iliyorushwa kwenye kituo cha Maisha Magic Bongo. Ukiachana na usanii, Nandy pia ni balozi wa programu ya maji na usafi wa mazingira ambayo inafanya kazi katika nchi zaidi ya 100 ulimwenguni kuboresha huduma za maji na usafi wa mazingira. Mnamo Aprili 2018, Nandy na aliyekuja kuwa mume wake Billnass walikamatwa na mamlaka ya Tanzania kwa kushiriki kilichoonekana kama maudhui yasiyofaa mtandaoni. Yakapita, penzi likakolea licha ya pandashuka nyingi na baadaye wakafahamika kama familia, mtu na mume wake pamoja na mtoto wao. Hongera sana kwao. Kufikia mwaka 2020, Nandy alishashinda tuzo kadhaa kama msanii bora wa kike All Africa Music Awards, mwaka 2018 msanii bora chipukizi wa kike AMI Awards Africa na msanii bora wa kike African Entertainment Awards nchini Marekani mwaka 2020. Kufikia mwaka huo huo, utajiri wake ulikadiriwa kuwa ni zaidi ya dola milioni 1, yaani zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania, akipata deals mbalimbali na mauzo ya albamu zake pamoja na lebo yake ya fashion ya Nandy African, bila kusahau supermarket yake anayoimiliki sasa. Zaidi ya hapo, Nandy pia alitambulika kama balozi wa UNICEF nchini Tanzania. Tuishie hapa kwa sasa, maana biography ya huyu dada unaweza andika kitabu. Huyu ndio Nandy the African Princess, na hii ni The Checkpoint 101. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo.